Familia yenu ibadilishe. Wewe ndio utakaosababisha hao bweha, hao watu waliokuzunguka wabarikiwe. Hao ndio wataona Mungu wako. Ninaomba usiku wa leo, inua mkono wako, sema Bwana nisaidie, ili mpaka wanyama wote walio jangwani na nyikani wapate maji kwa ajili yangu, na ili wakuheshimu katika jina la Yesu. Ni kwa sababu yangu ninaomba tu, na kwa sababu yao unipe maji, unipe msaada ninaohitaji katika jina la Yesu. Haleluya. Twende mstari wa 21. Tusome inasema nini? Wale watu na wanasema that's why Mungu amekuchagua. Mungu amekuchagua kwa sababu ya sifa yake. Na ndiposa mwimbaji mmoja akasema, wewe wajua sababu ya mimi kupitia haya yote. Whatever you have gone through, God allowed it in your life. Sometimes very hard. Mengine ni shetani alileta katika maisha yako. Lakini yale ulipitia, Mungu anajua kwa nini ulipitia. Some of them are not very good. Some of them are not nice. Some of them is not a very good story. It's a very bad thing in your life. But today you are here. Ili uwe sifa kwa ajili ya Mungu. Ili ajitukuze na wewe katika jina la Yesu. Na utakuwa unasema ni Mungu alifikisha mimi maisha yangu. Si mwanadamu aliyefanya hivi, nampa hivi sifa zote, nampa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo wewe uko hapa siku ya leo ni kwa sababu ya a chosen person. You are called by God. You are a special person tonight. Haukuokoka hivyo. Kuna watu wengi hawajaokoka. Kuna watu wengi sana wako na historia nzuri lakini hawajaokoka. Wako na maisha mazuri sana lakini hawajaokoka. Hawako sawa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ndiposa wandugu na wadada, pamoja na kuenda mbinguni, lazima tukae tutukuze Mungu hapa duniani. Haleluya. Wadu, mimi ukiniona hapa, mimi ni testimony. Ile maisha mimi nimekaa. Mimi kuniona nimesimama hapa Nairobi town. Mimi niko na gari. Si usalimie jirani mwambie kuna Mungu mbinguni. Mimi ni msaada wa watu wengi, nimechaguliwa. Lakini kuna siku ungeniangalia hivi unihurumie. Nimevaa sport. Bwana asifiwe sana. Ile suti niko nayo imeraruka. Ninasimama hivi watu wanafikiria ni style nahubiri nayo. Niko nasimama hivi. Sasa angalia mtu anasimama hivi. Siku unafikiria ni style. Si style. Ile trouser niko nayo imeraruka huku nyuma. Iko na kiraka. Na ni ya kushona na mkono. Lakini siambii mtu. Wewe jaribu kutoa hiyo picha sasa na wakati huo. Inaweza toka. Hata si utaona ni kama ninaongea visivyo. Mimi nilikaa hawa najua huyu ni my brother. Nilikaa nyumbani kwetu. Mimi siendagi kishagi kwetu. Ningeenda na nini? Disemba ikifika tukimaliza mahali tunafanya kufanya kazi hivi, ninajipiga prayer center. Nakaa huko prayer center, tunarudi Januari. Na ingine sikuomba, ninapiga tu loud huko. Nimeomba mpaka maombi imeisha. So ninapiga maround huko tu. Bwana asifiwe sana. Mpaka na volunteer ninaosha mpaka majiko. Unaona hizi majiko makubwa? Nilijua Mungu ananipatia idea, zinatoa moshi zinarudisha. Mungu ananipatia idea nitoe hizo vitu. Ninazipanguza. Ungenikuta huko ungefikiria mimi nimeajiriwa huko. Hiyo ndio maisha nilikaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nilikaa kwa wenyewe, nililala kwa kiti mwaka mzima kwa mtu. Kalina. Sasa ninaangalia watu hivi ninasema mkijua mahali nimetoka ili niweze kufika hapa nikawe msaada, nikawe sifa watu wengi, nikalete sifa kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ili mimi nisome Bible school, nililisha ng'ombe ya shule. Singe afford chakula, singe afford hata 100. 100 hivi. Registration nilikaa term mbili 500. Nasoma na sija registiwa kwa shule. Ilongo. Mnaona aje? Ili leo nikuwe sifa kwa watu wengi. Bwana asifiwe sana. Siku moja mahali nilikuwa nafanyia kazi, nilikuwa nalipwa 3,000 shule ya busara. So hiyo Disemba moja, kwani sijaisahau, Disemba moja tukafanyiwa shopping na shule. Nilienda Geshagi Bio nikiwa nimebeba hivi, wakafikiria ni mimi nimenunua, na ni zile tumepatiwa. Bwana asifiwe sana. Nikiwa barabarani nakumbuka nikalia, sababu hata pesa za kupanda motorbike singepata. Moyo wangu kawa na huzuni. Niliacha kwetu nyumbani, niliwaambia nitalala hapa siku ile nitapata gari. Na nikaamua mimi singelala kwetu. Nikienda jioni, asubuhi nilikuwa na make sure jioni nimeenda. Nisingelala mpaka siku ile nilipata gari. Ikalala hapo nje na mimi nikalala kwetu. Unafikiri ni siku gani hiyo? Naongea mambo ya 2018 ndio nililala kwetu. Na nilichomoka 2004. Bwana asifiwe sana. Na sikusema sikuwa nafanya kazi. Lakini kuna siku nilikuwa nafanya kazi more than 12 hours. Nalipwa 3,000. Na zinakatwa NHIF ambao sijui mpaka leo. NSSF ambao sijui mpaka leo kama iliwekwa. Na niko hapa tu. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kimoja, wadugu na wadada, nilipenda Mungu. Hata wakati huo nilikuwa nafanya kazi Sunday ikifika na niko kazi, lazima ningejitafutia masaa mangapi? Mawili nienda kanisani. Niliamka saa 9, saa 8. Nilikuwa nafanya kazi kitchen. Mimi kupikia watoto 800 is not a very big thing. It's not a very big thing. Hata mnaambia Collins hapa, mimi ukicheza nitapika hizi vitu zote very fast. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa naamka saa 8 ya usiku. Tulikuwa tunaita kitu kinaitwa production. Unatayarisha chakula zote. Ungekuta tukikanda unga mbero 4. Mbero ngapi? Na umechonga viazi gunia ngapi? That's why sometimes I look at my members na waangalia hivi nasema, mngejua ile kazi naweza kufanya ni nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Ili tu nipate masaa mangapi ya kwenda church. Every Wednesday tungeenda maombi. Siku moja pastor, tukakosa fare, baiskeli ikaharibika. Mimi sina viatu, niko na gumboot zile kubwa. Mnazijua zile kubwa Kalina? Nakwambia kukembea more than 8 kilometers. Nilikaa kwa rami, nikalia, nimechoka, sijui nifanye nini. Gumboot kwanza nimesaidiwa na yule tulikuwa naye, alikuwa mkubwa kuliko mimi. Unaona mtu mrefu, alafu nimevaa gumboot zake zimenichokesha. Nikajaribu kutoa nizibebe, nikafinywa rami, nikarudisha.
That was a testimony for that time. That's why I'm telling you, where you are, it is because of your chosen person. Mungu amekuchagua. Wacha kuangalia leo kwa sababu kesho yako ni kubwa. Ninajua siku moja hii taifa nitaitana mkutano, wote watakuja. Siku moja nitaitana tu, haijalishi itakuwa siku gani, lakini siku moja nitasimama Kasarani, niangalie watu hivi niseme, Jehova, ni wewe umetumana. Hallelujah. Today you are where you are because God have chosen you. Just be a little patient. Don't be in hurry. Just listen. Just be obedient. Sometimes you are not good. Sometimes the pastors you think are good, they are not. I've been under them. Mimi, I preached for the last 23 years. Hallelujah. 13 good years. Callings have been under people. 13 good years. I've been under pastors. I know all things that happens in my life. Na hakuna mchungaji anaweza kusimama hivi aseme nilipotea. Hakuna. Mimi sijai jificha. Bwana asifiwe sana. Mimi sijai fanya vituko, ni Sunday moja tu nilikasirika. Hakuna mtu akasirika. Nikaenda kuhubiri. Nimepatia na hii testimony kwetu kanisani. Nikasema nikatafuta pastor mmoja alikuwa ameniambia nitakuita nikuje hubiri. Nikampigia simu nikamwambia niite, nikaenda kwa. Nilihubiri tu 30 minutes. Mahubiri yote ikaisha. Nikakaukiwa sababu hata sikuambia my senior pastor mahali nimeenda. Angalia jirani yako mwambie hii vitu unapitia ni ina sababu yake. Ina sababu yake ingine. Wacha kuangalia leo. Wacha kuona mateso unapitia. Hallelujah. There is a reason for your life. So you need to release the past. Ondokea. Usiwe ya kwamba unaweka mambo kwa moyo wako. That is why a new thing is not happening in your life. Because you still carry your mother. You still carry somebody of high school. You know you are 20 years since you toka shule. Na unabeba huyo prefect vile alikufanyia. Si wachana na yeye. Hallelujah. Hallelujah. Your future is better than where you are today. Mimi nawaambia kesho yako ni nzuri kuliko leo. Na afadhali you fight for tomorrow, wacha kufight for us. Wacha kupigania ile ilipita. Wacha kusema unajua mimi sikukula kwa sababu ya fulani. Mwambie kesho mimi ninakula sababu si fulani atakuwa na chakula. That is the thing. Hallelujah. Wacha kusema nilifutwa kazi. Thank God ulifutwa kazi. Usalimie mtu haifai, mwambie, what are you thinking about this now? That you may declare my praise. That's what I'm telling you. I'm declaring the praise of God. Ninatangaza matendo ya Mungu kwa maisha yenu. Ninawaambia vile Mungu amenifanyia. Ukiona Mungu amenipatia gari, si shukuru Mungu. Wewe Bwana asifiwe. Nilipoanza kanisa mimi nilikuwa naenda miguu. My wife hakuwa na pesa. Tungepata mtoto na tumepata mtoto na hatuna pesa ya chakula. Ninapotea nyumbani na muacha. Hata kama nasema ninaenda kuomba, wakati mwingine siombi. Nakaa mahali, jioni nafika. Anaombea maji anakunywa ili mtoto anyonye. Saizi anaweza nyonya, saizi anaweza ombea maji? Hawezi. Ananiambia ukuje na maziwa. Sio malingo, ninanunua katoni mzima. Kila mtu anakunywa yake. Salimia jirani. Salimia jirani, mwambie jirani unasikia hii? Sikia verse 22. Hapo ndipo nataka tufike sasa. Nikuonyeshe mahali shida iko. Tusome inasema nini?
Angalia jirani yako muulize, umechoka? Hukuita Mungu. Lakini wewe Yakobo, ile shida niko nayo. Angalia jirani yako mwambie, ile shida niko nayo. Ewe Yakobo, hukuniita. Haukuita Mungu. Umechoka. Angalia jirani yako mwambie, umeomba mpaka umefanya nini? Umechoka. Na wangapi wamechoka? Wangapi iliacha kuitana? Tusome tena, inasema nini? Lakini bali umefanya nini? Watu na wadada, kile kinafanyaga tukose kufaulu katika hii maisha ni kuchoka. Ni kuchoka. Ni kweli tumechoka. Kile kinafanya tuseme nizi hatutachaguana tena. Si ndio tunasema? Ni ndigokira tena rĩngĩ. Si ndio tunasema? Wacheni kujifanya ni kama mko na Kenya yenu. Si ni kweli? Ni kuchoka. Unasema mimi sitachaguana tena. Mimi nimechoka. Nitakuwa ninafanya hivi. Mimi nimechoka kuingia kwa relationship hii mpaka ingine. Nimechoka kuanza biashara hii mpaka ingine. Nimechoka kuulizagwa lakini siolewi. Ni wakati wa kuitana. Bwana asifiwe sana. Umechoka na mimi, usichoke na Mungu. Usichoke na ile, hata kama bado haijajibiwa, endelea kuitana. Wacha kuchoka. Wacha kuchoka kufanya hiyo kazi Mungu amekupatia. Hiyo Mungu tu nafasi amekupatia. Do you know what, brethren? It is a privilege God give you to work even in the kingdom. It is a privilege for you to be born again. Lakini wengine wamechokeshwa na wokovu. Na ukitaka kujua umechokeshwa, number one, ni kukuja kanisa kama umechelewa. Salimia mtu mwambie unaingia kanisani saa ngapi? Ndugeithie ũcio ũngĩ ũmũrie ũingĩraga kanitha thaa cigana. Yaani kijana anaingia kanisani kama amechelewa. Wengine wanaingia juu ya sheria. Ni kuchoka. Tabia ya kuchoka number one ni kuingia kanisani kama umechelewa. Ni kuingia kazini kama umechelewa. Tabia ya kuchoka ni kufungua kazi kama umefanya nini? Umechelewa. Ndugeithie ũcio. Sinifanyie hivi nione kama tuko pamoja. Have you together, brethren? Uliza jirani yako umechokeshwa na nini? Hata mtu akikwambia ningetamani kukuona, unanionea nini? Ulikuwa unataka, una maswali kama nini? Umeshakutana na mtu kama huyo? Hata wewe mwenyewe umeshauliza mtu maswali umekaza, namuuliza maswali ya gani? Si afadhali ningekaa chini nigojee kile anataka kuniambia. Ni kuchoka, sababu umekutana na watu wengi, umekutana na watu wengi. Bwana asifiwe sana. Salimia aliyechoka. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Makosa makubwa ni kuchoka. Makosa ya kufanya mambo ya zamani yakose kuondoka kwa maisha yako ni nini? Ni kuchoka. Hiyo ndiyo makosa ya kukosa kupona. Hautapona. Bwana asifiwe sana. Hautapona. Tusome mstari ambao unafuata. Unasema nini? Haya, tusome. Mungu anasema hajakuchosha. Lakini anasema hivi, hukuniletea wana kondoo kuwa kafara zako, haukujitolea kama dhabihu. You did not sacrifice yourself. You did not even fast again. Wengine wetu tuliacha fasting.
Salimia jirani yako, muulize, last time you fasted, when was the last time ulifast? Eh? Bwana asifiwe sana. When is the last time ulisema mimi najitolea sacrifice yangu? When is the last time ulisema mimi kesha yangu peke yangu na mimi na Mungu? Si ya neighbor, si ya watu wote. Yangu na nani? When is the last time you took at least every day an hour with God? Every day. And you say, this is 1 hour for God. When did you look for that 1 hour? Anasema mimi haukuniletea wana wa kondoo kuwa kafara zako. Ni wewe mwenyewe ujitoe. Ujitolee fedha zako, useme mimi nitafanya sacrifice juu ya hii. Tumechoka na hiyo. Tulichoka kujitolea sacrifice. Ni kweli? Si usalimie jirani yako mwambie ulichoka na kujitolea sacrifice. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kuenda an extra mile. You cannot even go an extra mile in your life. Haya, wala haukuniheshimu kwa dhabihu zako. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kafara ni yale mambo unatoaga na mwili wako. Dhabihu ni zile vitu unazipelekaga mbele za Mungu. Dhabihu ni zile sadaka tutakazozitoa hapa. Huwa hatuzitoi tena. Angalia jirani yako mwambie hata sadaka kutoa ni kazi. Hii ndugeithie ũcio ũngĩ mwĩre rĩu sadaka nĩ ciarehire thĩna. No gũtongia tũtongagia hunjia. Si ndio tunasemaga? Wale wanasemaga hivyo hawakukuja. Salimia jirani mwambie hawakufanya nini? Siku kutumikisha kwa matoleo yako. Mungu hakukushurutisha. I have not caused you to serve with grain offering. Mimi sikukuambia userve kwa kukushurutisha, hapana. He wanted you willingly. Ujitoe. Bwana asifiwe sana. Wala sikukushokesha kwa ubani. Hallelujah. Ubani ni ule ulikuwa unachoma sadaka unapanda juu. Sikukuambia ukuje uniabudu siku zote. I did not force you to do that. Hey, Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie usifanye kazi ya Mungu kwa kufosiwa. Volunteer yourself in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Yes, but verse 24 inasema nini? Nataka utuangalie tuone vile mambo inakuwa. Haya, nisoma. Mungu anasema fanya nini? Sikia. Hukuniinulia nini? Kwa nini? Manukato ni kununua vitu kwa nyumba ya Mungu. Unajitengenezea manukato. Uliza jirani yako, ni nini ulinunua ya church? Ikawa kwa madhabahu hiyo yenu. Ndore ucio ũngĩ ũmũrie nĩkĩ agũrire. Msiangalie jirani yako. Si mlikuja? Unajua kuna watu wanajificha na pira. Acha nikuje saidi. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako mwambie tafadhali tajira atiriri. The whole of this year ni nini umenunua? Mwambie genuinely, nini umenunua? Ya church yenu? What did you buy? Nini umenunua? Kwa fedha zako. Manukato kwa nini? Bwana asifiwe. Hapa ndipo maisha ya mtu inabadilikaga. Hapa ndipo vitu vipya vinafanyikaga. Hapa ndipo njia zinatengenezekaga. This is a place. Na ndiposa Mungu anasema, sasa uliacha kutoa hizi vitu. Na ndiyo inatengenezaga njia. Wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako. Kwa hivyo ulileta sadaka kafu. Unajua kuleta sadaka kafu ni nini? Ukuja kama hufurahishi. Unatoa sadaka kama umekasirika. Si wengi wanatoa sadaka kama wamekasirika. Kwanza wakisikia sadaka zinatolewa wanafanya nini?
Wewe Bwana asifiwe sana. Hey, Mwathani agocwo. Ndio tunafanyaga hapa. Bali umenitumikisha kwa dhambi zako. Salimia mtu mwambie, ni wapi umetumikisha Mungu kwa dhambi zako? Kwa makasiriko yako, kwa unforgiveness yako, ndio unaweka Jehova. Mungu kaiona ene woi, hata wewe Mungu unajua, nikipitia hapa ulijua. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa wapi? Kama vile Job alikuwa anasema. Amen. Mungu ulikuwa wapi? Kwani ulikuwa umefungwa macho? Unajua Biblia inasema hivyo. Kwani Mungu ulikuwa umefungwa macho? Ng'ombe zangu zikiisha, nikidanganywa, ulikuwa wapi? Bwana asifiwe sana. May the Lord have mercy in Jesus name. Nataka tuombe Mungu leo atusamehe kwa jina la Yesu. Mstari ambao unafuata. Then we pray. Inasema nini? 1 2 3. Unasikia anasema mimi? Mimi Mungu nitakusamehe. Mimi Mungu nitazifuta dhambi zako na makosa yako. Bwana asifiwe sana. Makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, si kwa sababu yako. Ni kwa sababu ya nini? Kwa hivyo your past is gone in Jesus name. I pray from today that your past will go completely in Jesus name. And the Lord will give you a new life completely. Mungu na atakusamehe dhambi zako zote na makosa yako yote katika jina la Kristo Yesu, na akupatie mwanzo mwingine katika jina la Yesu. 27 inasema nini? 25, 26, tusome 26 inasema nini? 26. Haya tuseme inasema unikumbushe nini? 1 2 3. Ufanye nini? Mwacha kuweka 27 sasa nataka 26. Remember, let us contend together. Bwana asifiwe sana. Unikumbushe, ni wakati wa kukumbusha Mungu yale vitu ulifanya. That's why unahitaji kununua vitu kwa nyumba ya Mungu, ufanye mambo kwa nyumba ya Mungu. Mungu anasema unikumbushe na tuhojiane. Sasa ni wakati tutaongelea sana Mungu. Ambia Mungu nimeteseka. Kuna mtumishi mmoja amenipigia simu leo, ni jana. Kaniambia hapana. Ni aliambia Mungu, kwa nini niteseke hivi? Na mimi siku zile zote nimefanya kazi yako. Nilisimama na watumishi ambao waliwekwa juu yangu. Kwa nini niteseke sasa? Bwana asifiwe sana. Na wewe jiangalie. Anza kuambia Mungu, mimi sitaki kuteseka. Shida ni ukue ya kwamba hakuna kitu umefanya. Eleza mambo yako. Angalia jirani yako, mwambie ni wakati wa kueleza Mungu mambo yako, upate kupewa haki yako, ufanyiwe haki. Mstari wa 27 ndio nataka tusome. Inasema, sikia, tusome. Baba yako alifanya nini? Na amefanya nini? Yes, you are mediators. Wamefanya makosa, wamefanya dhambi, wameniasi. Watu wetu, our fathers, that is our background, walifanya dhambi na wakafanya machukizo. Bwana asifiwe sana. Sasa uko peke yako, even your mediators, even the pastors ambao ungetrust sana, wamefanya makosa, wamefanya dhambi nyingi. Tumepigwa right left, hata sijui ninafanya nini. Hata leo kusema wewe ni pastor unasikia hautaki. Mpaka leo kuna siku nilikuwa nimesema nitakuwa navaa kagepa na ninavaa jeans. Sasa kaona Mungu anihurumie.
Bwana asifiwe sana. Lakini our fathers did wrong. Brethren, ni wakati mzuri wa kujiombea sasa, kwa sababu our fathers did a lot of wrong to us. Bwana asifiwe sana. Alifanya dhambi nyingi sana, lakini Mungu ako hapa kutusamehe, ako hapa kututakaza, ako hapa kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe sana. Wengine mtakuwa watu wa maana kutoka usiku wa leo katika jina la Kristo Yesu. May you receive that grace in Jesus' name. May you receive the grace in Jesus' name. Verse 28, tumalize hiyo mstari, inasema nini? Inasema hivi: kwa hiyo nitawatia nini? Wakuu, nami nitafanya. Angalia jirani, wakati wote umekosa kusimama, wakati wote umefanya nini? Unakuwa laana kwetu. Ni kweli uko kanisani, lakini uliacha kukataa kuacha mambo ya zamani. Ulikataa kabisa, ukasema umechoka, ukasema hauna furaha tena na Mungu, ukasikia ya kwamba hauombi tena. Bwana asifiwe sana. Ukakuwa sasa hautoi sadaka zako tena kwa Mungu, hauwezi kujitolea sacrifice. Amen. Sasa angalia, hii ndio inakutupata. Kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu wa patakatifu wangu, ninyi ambao tunatumika hapa, badala tukue wako sawa, tunajipata laana, tunapata unajisi. Nitafanya Yakobo kuwa laana, aliyechaguliwa atakuwa laana. Mungu alikuchagua, for example, Collins, umekataa kusimama mahali panapofaa. Kwa hivyo Mungu anakuacha. Watu wanaona tu, this was man that was used by God. This was born again person. Amekuwa laana. Ulikuwa ukuwe na maisha mazuri, lakini uliacha kuita Mungu. Uliacha kutafuta Mungu ukachoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa umekuwa laana. Situambie Mungu, mimi nimekataa kuwa laana. Nimekataa kuwa machukizo. Haleluya. Mimi nataka kuwa mtu wa maana. Sitaki laana tena kwa maisha yangu. I want a new life in Jesus' name. Ninataka maisha mapya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nataka uombee maisha yako. Ulilie maisha yako. Utoe past yote. Utoe kuchoka kwote. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu atengeneze njia. Akitengeneza njia jangwani, hautakuwa hivi. Lakini asipotengeneza, utakuwa mahame, utakuwa mahali palipoachiliwa. Utakuwa mtu alisema this girl was beautiful, lakini leo uzuri tuliouona hauko tena. This man was anointed, lakini that anointing haiko tena. May the Lord have mercy. May the Lord have mercy in the name of Jesus. We pray that this night God will change our life. I pray for this night the Lord will transform your life. I pray this night God will come upon somebody today. In the name of Jesus Christ, oh God. Raboshe labaganda rabasata. Inua mikono yako tu ukiwa umeketi. Just surrender to the Lord in Jesus' name. Usikubali kulala. Inua tu mikono yako if you want.